Siku ya Alhamis anatarajiwa jijini Brussels, Ubelgiji kuhudhuria kongamano la sita la pamoja linalojumuisha muungano wa Afrika yani AU na jumuiya ya Ulaya EU. Rais Kenyatta ni miongoni mwa marais na viongozi wa serikali kutoka Afrika na Ulaya wanaohudhuria kongamano hilo la siku mbili. Tupate taarifa hiyo.
Rais Uhuru Kenyatta akiandamana na viongozi wengine anatarajiwa kuhudhuria kongamano la sita la pamoja la Umoja wa Afrika na Umoja wa Ulaya Ubelgiji hapo kesho. Rais anatarajiwa kuongoza kikao kuhusu kilimo na maendeleo. Kongamano hilo litachukua siku mbili. Katika kongamano hilo, rais anatarajiwa kuhudhuria vikao mbalimbali na kuzungumzia masuala muhimu. Miongoni mwao ni mfumo wa afya, uvumbuzi na uzalishaji wa chanjo, ustawi wa kilimo, maendeleo, elimu, utamaduni na asasi za kiufundi. Kongamano hilo linalenga kuimarisha mikakati ya uhusiano kati ya Afrika na Ulaya kibiashara, uwekezaji, mabadiliko ya hali ya hewa na anga, janga la korona, amani na usalama. Kulingana na balozi wa Kenya nchini Ubelgiji, Profesa Jacob Kaimenyi, kongamano hilo ni muhimu sana kwa Wakenya kwa kuwa italeta pamoja zaidi ya asilimia 90 ya viongozi, marais wa Afrika pamoja na wawakilishi wao.
Our president is coming here in a very unique position. First of all, of course, he's coming here as a head of state and a member of AU, like any other head of state. That's very important. But a very unique member of state because Kenya is a member, yes, of the UN Security Council at the moment. And you remember just the other day when the heads of state met in Addis, again, Kenya assumed the chairmanship of security related matters within the African Union. During this summit, the president is going to have several bilaterals with key heads of state.
Seli Nyangere, LookUp TV.
Naam, asante.